Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo tumeandalia historia kuhusu mji wa Kondoa. Kondoa ni mojawapo ya maeneo yenye historia kubwa Tanzania na Afrika. Mji wa Kondoa ni wa kihistoria katika ukanda huu, kwani ulianza kama kituo cha kupumzikia watumwa waliokuwa wakipeleka pwani, ambao ilikuwa njia mojawapo ya watumwa katika mji huo ambao unaitwa Ubembeni. Asili ya kuitwa hivyo ni kutokana na kukaliwa na kabila la Wabemba toka Jamhuri ya Kongo pale biashara ya watumwa ilivyopigwa marufuku. Na asili ya neno Kondoa lilitokana na mto unaopita karibu na mji ambao Warangi waliuita Mkondo wa Irangi. Pia mji wa Kondoa hujulikana kama Ula. Mojawapo ya vitu vinavyotambulisha Kondoa duniani ni upekee wa michoro kwenye miamba inayopatikana kijiji cha Pahi. Michoro ya miambani Pahi inasadikiwa kuchorwa kati ya miaka 100 hadi 10,000 iliyopita na watu wa jamii za wawindaji, wafugaji pamoja na wakulima. Kwa Afrika, michoro hii inaongoza kuwa michoro yenye umri mrefu zaidi, ila kwa dunia inaongoza kuwa na michoro mingi zaidi. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Aliyeandalia makala haya ni Miraza Mustafa Arkanjahoi. Asante, bye bye.